Asante bosi kwa kunipa lift.
Oh, mambo madogo sana wewe mtoto, usijali.
Lazima nijali jamani. Namshukuru sana rafiki yangu kwa kunileta ofisi kama hii. Nimepata bosi mkarimu.
Speak of your friend, ameelekea wapi? Maana sijamuona kabisa.
Mi nimejua amekuomba ruhusa, maana ameondoka mapema leo. Alisema hajisikii vizuri kabisa.
Oh, usijali, nitaongea naye baadaye.
Afu bosi jamani, mi sikujua kama yeye shemeji yangu, kumbe wewe shemeji yangu.
Oh, ndio mi shemeji yako, ila si unajua shemeji tunakulaga, unataka kuninyima nini mtoto?
Mi nilikuwa nataka tu nijue, nisikie kutoka kwako basi, maana Helen aliniambia. Sasa nilikuwa nataka nilihakikishe hilo. Hamna shida jamani.
Oh, mtoto unaonekana mtundu sana wewe, yaani unavyoongea tu unaonekana mambo unayaweza kwelikweli. Unanichanganya ujue.
Hamna jamani, unanifanya nijisikie aibu mwenzio. Unajua ni shemeji yangu kabisa.
Acha mambo yako wewe, nishakwambia hainaga ushemeji, tunakulaga. Kwa hiyo unanielewa, wewe ni mtu mzima.
Boss jamani, unanifanya nijisikie aibu mwenzio. Mi nashuka tu hapo mbele, niache tu hapo mbele.
Nijibu kwanza mtoto. Mbona unanifanyia hivyo? Unavyonitazama na hilo jicho lako mimi hoi kabisa. Unataka shilingi ngapi tumalizane mtoto?
Ni sawa, ila iwe siri. Helen asijue, si unajua? Nitakupigia simu.
Hauwezi kujua hilo wewe. Nasubiria simu yako kwa hamu mtoto.
Kwa hizi shida mwenzangu, siwezi kumkataa huyu bosi. Helen atanisamee tu. Mi lazima nipite na huyu bosi. Anaweza hata akanipa milioni 2 nikamaliza matatizo yangu. Nilivyo na matatizo aka.
Boss jamani, taratibu. Hapa ni ofisini, tunaweza tukajulikana. Rafiki yangu anaweza akaingia sasa hivi akatukuta. Jamani, boss, jizuie kidogo.
Nashindwa kabisa kujizuia Beti. Unajua we mtoto sikukosea kabisa. We mtoto ni mtundu sana. Umenipa vitu adimu sana. Nikikuona nachanganyikiwa kabisa.
Acha mambo yako bwana. Mambo gani hayo sasa? Mbona kawaida tu.
Wewe hujui tu ulivyonichanganya. Umenichanganya sana. Yaani unanimaliza kabisa mtoto.
Jamani, nenda kafanye kazi, tutaongea hapa mpaka saa ngapi?